Kwenye kiti chako. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa siku hii nzuri ambayo ametupa.
Thank God for His grace for this wonderful day.
Ni siku nyingine ya kupokea kutoka kwake.
Day to receive from Him.
Tumekuwa na siku hizi za mfululizo wa siku 9 za matendo makuu na kazi kubwa.
We have been with a number of days, 9 days of greater works,
Amen.
greater works.
Kwa hiyo kila mmoja ninaamini kuna kitu ambacho toka ulipoanza kuhudhuria kimeingia ndani yako.
I believe everyone will receive since you started to come.
Amen. Mungu anapotukusanya ni kwa kusudi. Kwa hiyo huwezi kuwa hapa ukawa wa kawaida.
God is gathering us for His purpose. You can't be and be the normal person.
Kuna kitu unapokea.
Something you are receiving.
Kuna kitu unapokea.
Something you are receiving.
Kuna kitu unapokea.
You are receiving something.
Ili uweze kuwa na shauku ya kukusanyika na wenzako na uwe na shauku ya kutokukosa vitu vya kiungu,
To have passion to join with the others. To have passion not missing divine encounters.
ni lazima ukubali kwamba huwezi kufanana na mtu ambaye hajaja hapa.
You should accept
Amen.
that you cannot resemble the person who is not here.
Yaani sitaki tuwatie moyo watu ambao hawapo
We don't want to comfort people who are not around.
kwamba na wewe hata kama haupo Mungu amekuona tu. No.
That even if you are not here, God has seen you.
Unless otherwise kama ni tumekuombea Mungu amekugusa, lakini kile anachokipata huko na hiki unachokipata wewe hapa havifanani.
Unless we are praying for you, God has touched you. What the one received there and what you are receiving here, they are not the same.
Wewe uko hapa kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu amekusudia litokee kwenye maisha yako, na haliwezi kutokea kama hujasikia hiki ambacho unakisikiliza sasa.
You are here because of the purpose of God. And nothing can happen if you don't hear what you are hearing now.
Kuna maisha ambayo umeishi na umechoka kuona namna unaishi, unatamani kuona mambo yanabadilika, mambo yanageuka.
There's a life you have lived and you need to see change in your life.
Umewahi kuamini katika Mungu, kuna ambacho kilitokea kikakukatisha tamaa, kikakurudisha nyuma, kikakuchosha moyo.
You have ever believed in God. Some things happen and discouraged you and disappointed you.
Lakini leo Mungu anakupa neema ya kusimama tena.
Today is giving you the grace to
Mungu anakupa neema ya kumsikia tena, ili usimame usianguke tena, ili usimame uwe imara.
stand. It's giving you the grace to hear Him, that you stand still and not fall again.
Mungu anakuita kwenye uwepo huu ili ufahamu kwamba wewe ni mali yake.
Be strong. God is calling you in His presence for you to know you are His property.
Wewe sio mali ya mapepo, wewe sio mali ya mashetani, wewe sio mali ya waganga wa kienyeji, wewe sio mali ya manabii wa uongo.
You are not the property of demons. You are not the property of the devil. You are not the property of the sorcerers. You are not the property of false prophets.
Wewe ni mali ya Mungu.
You are the property of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You belong to God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are the child of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeona siku ya kwanza imani kwa ajili ya kazi kubwa,
We saw the first day, faith for greater works,
kwamba ili kazi kubwa zitokee, moja ya jambo la msingi ni kuamini.
so that the great works will happen. One of the main things is to believe.
Lazima tuwe na imani katika Kristo.
We should have faith in Christ.
Andiko letu kuu ni Yohana 14:12.
The main scripture is John 14.
Yesu anasema tukiwa na imani katika yeye tutafanya mambo kazi kubwa na zaidi ya zile ambazo alifanya.
If we have faith in Jesus, we shall do greater things than those he did.
Kwenye Message Bible anazungumza kwamba inasomeka, anatuhakikishia, ni jambo la uhakika kwamba mkiwa na imani katika mimi mtafanya kazi nilizofanya, lakini sio hizo tu, ila kubwa kuliko.
In the Message version, it ensuring that it is surely if you have faith in God, you shall do not only
Amen, kubwa kuliko hizo nilizofanya.
greater and greater works.
Siku ya pili tukaona jambo la pili ili tuweze kufanya kazi kubwa ni upako.
The second day we saw anointing.
Imani, tunaamini katika Mungu na imani zetu zinaimarishwa na kujengwa katika neno la Mungu.
We believe in God, and our faith is built on the word of God.
Upako unatoka kwa Mungu, na sifa kuu ya kupokea huo upako ni kufanyika mtoto wa Mungu.
The anointing is from God. And one of the characters to be a child of God.
Ndio maana anasema kwenye ile Yohana 1:12, wale walioliamini lile jina aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Those who believe the name, they were empowered.
The power is given to the sons of God. If you are not a son of God, you cannot receive, you don't have audacity to have this power.
Uzako umepewa wana wa Mungu. Kama wewe sio mwana wa Mungu, haustahili kuwa na hizi nguvu.
Amen. Kwa hiyo wanaostahili kuwa na nguvu ni wana wa Mungu.
Who have audacity of this power are the children of God.
Wanaostahili kuwa na upako ni wana wa Mungu.
The anointing to
Ni wana wa Mungu. Haleluya. Lakini siku ya tukaona tena neema.
another day we saw grace, grace
Tukaona neema kwa ajili ya kazi kubwa.
for greater works.
Na leo nataka tuweze kuangalia jambo ambalo litakusaidia sana.
Today we want to see the important thing to help you.
Baraka kwa ajili ya kazi kubwa.
Blessing for greater works.
Baraka kwa ajili ya kazi kubwa.
Blessing for Greater works.
Moja ya nguvu ambayo inatoka kwa Mungu inayoweza kukuwezesha kufanya mambo makubwa,
One of the ability from God, which can enable you to do greater works,
kufanya kazi kubwa,
to do mighty things,
ni baraka ya Mungu.
it is a blessing of God.
Maandiko yanasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
The scripture says, the blessing of the Lord makes riches and add no sorrow to it.
Haleluya. Baraka ya Bwana hutajirisha,
The blessing of the Lord
wala hachanganyi huzuni nayo.
and addeth no sorrow to the blessing.
Kwa hiyo baraka ya Mungu inaleta utajiri kwenye maisha ya mtu.
The blessing of God brings riches in the life of a person.
Anasema the blessing, huwa naniwekea ile Message Bible. The blessing of the Lord, it maketh rich.
Baraka ya Bwana hutajirisha.
God's blessings makes life rich. Nothing we do can improve on God.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo.
Amen. Baraka ya Bwana hutajirisha.
The blessing of the Lord maketh rich.
Ukisoma ile andiko kinachoanza ni nini?
If you read that scripture, what starts here is blessing.
Ni baraka. Lakini ukiangalia kwenye maisha yetu kitu ambacho watu huwa wanaanza kukitafuta ni nini?
But if you see what people start to seek in life is riches.
Utajiri. Amen. Watu wanaanza kutafuta utajiri kabla ya baraka.
People start to seek riches before seeking the blessing.
Amen.
Amen.
Sijui kama tunasikilizana.
I don't know if you understand.
Watu wanaanza kutafuta utajiri kabla ya baraka.
People start to seek riches before seeking the blessing.
Lakini maandiko yanatuambia
But the scripture says,
kinachotajirisha ni baraka ya Bwana.
what makes riches? It is the blessing of the Lord. The blessing, it is a power to prosper of which man is given by God.
Baraka ni nguvu ya kufanikiwa anayopewa mtu na Mungu. Ni nguvu ya baraka ni nguvu ya kufanikiwa.
The blessing is a power to prosper.
Baraka, power to prosper, power to succeed.
Nguvu ya kufanikiwa.
Manake mtu aliyebarikiwa hata kama yuko kwenye kundi la watu 100, 100 wanaweza wakashindwa, lakini yeye ana uhakika wa kushinda kwa sababu amebarikiwa.
A man, a blessed man, even if he's among 100 people, 100 people can fail, but him, he will win because he's blessed.
Kwa sababu amebarikiwa.
Because he's blessed.
Aliyebarikiwa akienda kulima shamba ambalo mtu mwingine amelima akasema udongo ni mbaya, hapatoi mazao, mtu yule yule, eneo lile lile,
Who is blessed? When he is going to cultivate the land, and the other person formed cannot produce the same land,
mtu mwingine mwenye baraka akija
the blessed man when comes will get profit.
atapata faida. Lakini ni jambo la kushangaza pia, unaweza ukafanya jambo
The sincere thing is, you can do something and you fail,
ukafeli, ukasema hili siliwezi, nimeshindwa hapa, hamna faida.
and you say it's impossible, there's no profit, because you are not blessed.
Kwa sababu hauna baraka. Baraka zikija juu yako, jambo lile lile ulilofanya ukashindwa, utashangaa ukilifanya unafanikiwa.
When the blessings comes upon you, the same thing you failed, when you do it again, you prosper.
Baraka ni uwezo wa kiroho,
The blessing is the abilities of the spiritual.
haionekani kwa macho ya kawaida, lakini ni halisi.
It is invisible, but it's real.
Ikija kwenye maisha yako, unajua kabisa kwamba I am blessed.
When it comes in your life, you know nimebarikiwa.
Baraka za Mungu ziko pamoja na mimi.
There is a blessing of the Lord upon my life.
Are we together?
Hallelujah.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
The blessing of the Lord makes rich, and addeth no sorrow to it.
Kwa hiyo kinacholeta utajiri hapo ni nini? Ni baraka.
What brings riches is blessing.
Mwanzo 1:28.
Genesis 1:28.
Mwanzo 1:28.
Genesis chapter number 1, verse 28.
Mwanzo 1:28. Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28 maandiko yanasema Mungu akafanya nini?
Book of Genesis 1:28.
Tusome pamoja. Mungu akafanya nini? Mungu akafanya nini?
God blessed them. God blessed them.
Akawabarikia. Mungu akafanya nini?
God blessed them.
God blessed them, prosper.
Mungu akawabarikia.
Amen. He gave them power to prosper.
Aliwapa nguvu ya kufanikiwa.
Ni kweli ni yeye amewaumba,
It is true, it is God who created them.
lakini ile kwamba wameumbwa na Mungu haina maana tayari wana uwezo wa kufanikiwa.
The only reason that they are created by God, it doesn't mean they can only prosper until they are blessed.
Ni mpaka wabarikiwe. Kwa hiyo Mungu alipowaumba
When God created them,
hakuwaambia tu ondokeni,
He did not allow them to go.
akawabarikia.
He blessed them.
Amen. Unaweza ukawa ni kijana unataka kuoa ukampenda binti, mkapendana,
You can be a young man and fall in love with a lady, and you love one another,
mkasema tuende safari hii tukafunge ndoa.
and you plan to get Money.
Lakini kuna wale ambao wanaona muda ni mfupi,
But there are some who find that the time is short.
wanakuwa na haraka kuliko utaratibu wa Mungu,
They make quick than God.
wanaamua kuchukuana na kuishi pamoja.
They go shortly and live together.
Ile kwamba mmeishi pamoja na mkazaa
The reason that you have lived together and given birth to children, that means that you are blessed.
haimaanishi kwamba mmebarikiwa, kwa sababu unapobarikiwa sio tu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kila kitakachotokana na wewe.
When you are blessed, it's not only for you, it is for all which comes out of you.
Kwa hiyo nikiwa nimebarikiwa, ninajua watoto wangu ninaowazaa hawajazaliwa chini ya laana, hawajazaliwa chini ya uovu, wamezaliwa chini ya baraka ya Mungu.
When I am blessed, I know my children are not born under the curse, are not born under evil. They are born under the blessing.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kimagendo,
You can walk in an illegal way.
illegal, in illegal way, and you can get prosperity,
Na unaweza ukapata mafanikio.
na hata ukapeleka na sadaka kanisani,
And you can give offering in the church.
lakini haimaanishi kwamba umebarikiwa.
But it does not mean you are blessed.
Baraka sio vitu.
The blessing are not material things.
Baraka sio vitu.
Blessing is not material things.
Baraka ni nguvu ya Mungu inayomfanikisha mtu.
Blessing is the power of God which makes one prosper.
Kwa hiyo kuwa na magari, kuwa na nyumba, kuwa na fedha, hiyo pekee haimaanishi umebarikiwa,
To have cars, to have houses, to have money, only that doesn't mean you are blessed.
kwa sababu baraka sio vitu,
Because blessing is not material things.
isipokuwa baraka ndiyo huchochea kutupa vitu.
Instead, the blessing empowers you bring material things.
Baraka ndiyo huleta vitu, baraka ndiyo huzaa vitu. Amen.
Blessing produces things.
Baraka sio fedha.
Blessing is not money.
Baraka ni zaidi ya fedha.
Blessing is more than money.
Baraka huleta fedha.
Blessing brings money.
Baraka huleta fedha. Ndio maana anasema baraka ya Bwana hutajirisha.
Blessing brings money. Blessing of the Lord makes
Kwa hiyo kitu ambacho huyu mtu mkuu, wewe mtu mkuu ulioko hapa, unapaswa kukitafuta, unapaswa kukizingatia kwanza ni baraka kwenye kila ambacho unakifanya.
what you, a great person here, should look for, should seek first, is a blessing. In whatever you are doing,
Usifanye tu kwa sababu umejisikia kufanya, usifanye tu kwa sababu umetaka kufanya.
don't feel to do. Don't only look because you need to do.
Seek the blessings of God.
Tafuta baraka ya Mungu.
Hakikisha baraka ipo kwenye kile unachokifanya.
Make sure there is a blessing in what you are doing.
Amen.
Amen.
Hakikisha baraka ya Mungu ipo kwenye kile unachokifanya.
Make sure there is a blessing of God in whatever you are doing.
Anaposema haichanganyi huzuni nayo,
When he said there is no sorrow under the
anaonyesha wazi kwamba baraka ya Mungu haihitaji ujanja ujanja wa kibinadamu
he's proving that the blessing of the Lord does not need
ili useme kwamba nimebarikiwa.
to say I'm blessed.
Amen. Hahitaji ujanja ujanja wa nini?
That does not need humanly things.
Wa kibinadamu ili useme nimebarikiwa. Anasema haichanganyi huzuni nayo.
God is not with it.
Kwa hiyo hauwezi kusema nimebarikiwa alafu ukawa unamuibia bosi wako kazini.
You can't say I'm blessed and you steal from your boss.
Hauwezi ukasema nimebarikiwa alafu ukawa unawatapeli wanaofanya kazi chini yako.
You can't say I'm blessed and you
Hauwezi kusema umebarikiwa alafu sio mwaminifu kwenye kazi unayofanya, kwa sababu baraka ya Bwana haichanganyi huzuni nayo.
can't say I'm blessed. You are not faithful. Because the blessing of the Lord does not add sorrow.
Hakuna ushirika kati ya baraka na uovu.
There is no connection between wickedness and blessing.
Hakuna ushirika kati ya baraka na uasi.
There is no connection between wickedness and blessing.
Baraka ni nguvu ya kiroho.
The blessing is a power, is a spiritual power.
Sema baraka ni nguvu ya kiroho. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Ephesians 1:3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa nini nakwambia baraka ni nguvu ya kiroho?
Ephesians 1:3. Why do I tell you the spiritual power?
Amen. Baraka ni nguvu ya nini? Baraka ni nguvu ya nini?
Blessing is a spiritual power.
Baraka ni nguvu ya nini?
Blessing is a spiritual power.
Baraka ni nguvu ya kiroho. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyefanya nini?
How great is God?
Aliyefanya nini? Aliyetubariki, sio atakayetubariki.
What has blessed, not who will bless.
When you are connected with Jesus Christ by faith, as a born again, as a born again, as a born again, as a child of God, you are blessed.
Ukiwa umeunganishwa na Mungu Yesu Kristo kwa imani kama mtu uliyeokoka, kama mtu uliyeokoka, kama mtoto wa Mungu, umebarikiwa,
You have connected with heavenly blessings.
umeunganika na baraka za mbinguni, una muunganiko na
You are connected with divine supernatural blessings.
baraka za kiungu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu Kristo kuna baraka za kiroho ameunganika nazo.
Everyone who is saved, there is a spiritual blessing of which is connected with.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together, people of God?
Kuna baraka za kiroho
There are Divine blessing you are connected with.
ameunganika nazo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ametubariki.
Blessed is God,
Sio atatubariki, ametubariki kwa baraka zote.
and what blessed is has blessed with all blessing.
Maana there is different kind of varieties of blessings.
Kuna baraka za namna nyingi.
Amen.
Amen.
Sasa hizo baraka zote tumebarikiwa ndani ya Yesu Kristo.
Those blessings, all of them, we are blessed with them in Jesus Christ.
Kwa hiyo mtu anapokuja
When the person comes
na kusema anataka biashara yake ifanikiwe,
and requires a business to prosper,
anataka mambo yaende, lakini hamtaki Yesu kwa sababu ana dini yake,
wants things to flow, but doesn't want Jesus, because as his own religion,
hajui siri.
does not know the secret.
Mtumishi anayekuombea kwamba fanikiwa tu, endelea na mambo yako.
A servant who prays for you that prosper and continue his life.
Ngoja nikuambie kitu ambacho kifahamu.
Let me tell you what you don't know.
Upako, nilikuambia unaweza kumponya mtu na haimaanishi kwamba ukimponya mtu ameokoka.
They are not
Amen.
can heal a person does
Upako unaweza kumponya mtu.
the anointing can heal a person.
Hivi unajua tunaweza tukamfufua mtu aliyekufa na akawa bado hajaokoka.
You know, we can resurrect a dead person in the
Amen. Yaani amekufa tukamfufua, akifufuka tunamwambia vipi habari za Yesu? Haleluya.
We can tell him, are you ready to?
Uko tayari kuokoka? Yes. Kwa hiyo ile kwamba mtu nilikuja naumwa, nimepona, mambo yangu yalikuwa hayaendi, sasa anaenda.
The reason that the person came, I came while I'm sick and things are going well.
Ile kwamba the anointing of the Spirit, it has done something in your business, it doesn't mean that you are saved.
Hilo kwamba upako wa Roho umefanya kitu kwenye biashara yako haimaanishi kwamba umeokoka, haimaanishi kwamba uko salama.
It doesn't mean that you are safe. Ni lazima ukate shauri binafsi kumwamini Yesu Kristo kama Bwana wa maisha yako.
You should give by your own Jesus Christ life.
Kwa hiyo upako unaweza ukaja mnasema mimi ni mfanyabiashara, unasema kwa jina la Yesu, na huo upako ukafanikisha biashara ikaanza kunawili na chanua iko hivi.
The anointing can come and bless the business started and the business prosper the way.
Lakini angalia, nilikwambia kuna tofauti karama, neema, amen, upako, baraka.
But look, the difference between gifting, grace and anointing and the blessing.
Angalia sasa tofauti.
Look the difference.
Kuna tofauti ya mtu anayetendewa tu kwa sababu ya upako na mtu ambaye amebarikiwa.
There is a difference between a person who is healed and the blessed person.
Haleluya.
Amen.
Anayetendewa tu kwa ajili ya upako ni swala la muda, atarudi tena na tena akitaka msaada.
The person who will prosper because of the anointing will come again and again.
Anayetendewa kwa sababu sio tu ana upako, lakini pia ana baraka ya Bwana, jambo lake linakuwa ni jambo la kudumu.
But the one who prospers because of the blessing is the blessing is permanent.
Amen. Jambo lake linakuwa ni jambo la kudumu. Kwa hiyo baraka ya Mungu inadumisha mambo, inafanya jambo lidumu.
The blessing of the Lord makes things permanent.
Amen.
Make this thing permanent.
Inafanya jambo lidumu.
It makes thing permanent.
Haufanikiwi tu Dar es Salaam, hata ukienda Mbeya unafanikiwa, hata ukienda Kenya unafanikiwa, hata ukienda Marekani unafanikiwa, kwa sababu umebeba baraka za Mungu.
Don't only prosper in one city. Dar es Salaam prosper. You go in another country, prosper. You prosper. Because you carry the blessing.
Kwa hiyo popote unapokwenda unafanikiwa.
Where you go, you prosper.
Hata yani, wherever you go you will prosper because the blessings of the Lord, they are upon you.
Unapokwenda popote utafanikiwa, kwa sababu baraka za Bwana ziko kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Sema, e Mungu Baba, ninaamini umenibariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Say, oh Lord, I believe you are blessed with all blessings. The Spirit.
Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa.
I am blessed.
Mimi nimebarikiwa.
I am blessed.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Tusome kwenye kitabu cha Mwanzo
Read the book of Genesis,
sura ya 39 pale.
chapter number.
Sema baraka ya Bwana.
Say the blessing of the Lord.
Sema baraka ya Bwana.
Say the blessing of the Lord.
Sema kwa sauti.
Speak louder.
Sema kwa sauti.
Blessing of the Lord.
Sema kwa sauti.
Blessing of the Lord.
Hallelujah. Nimekuambia ukibarikiwa na nani? Na Mungu. Amen.
If you are blessed by God,
Ukibarikiwa na Mungu,
if you are blessed by God,
popote pale unapokwenda, chochote kile unachokifanya, it shall experience those blessings.
where you go, whatever you do, tana na hiyo baraka.
Amen. Angalia kitu cha ajabu kwenye Mwanzo 39
The one of things. Genesis
kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1.
Nataka tusome wote kwa sauti.
Genesis 9.
Tusome. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, Akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
This one being taken
Mstari unaofuata.
One
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3. Bwana wake akaona ya kwamba yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yake. Hapo vizuri. Haleluya.
good.
Turudi kwenye mstari wa kwanza. Turudi kwenye mstari wa kwanza.
Let's go back to the first verse.
Yusufu alikuwa ni mcha Mungu.
Joseph
Amen.
was a God-fearing person.
Alimjua Mungu wa baba yake Yakobo.
Knew the God of his father, Jacob.
Yusufu ndugu zake walimchukia kwa sababu ya ndoto aliyokuwa nayo.
His relatives hated him because of his dream.
Wakataka kumuua, wakamtupa, wakaokotoa, wakamuuza.
Kill him, kill him.
Akauzwa, akauzwa tena.
They sold him.
Kauzwa mara tatu.
They sold him 3 times.
Amen. Kauzwa mara tatu. Lakini ni mtu wa Mungu.
He was sold 3, but the first is the servant of God.
Amen.
Amen.
Ni mtu wa Mungu. Hivi unajua kupitia changamoto haimaanishi kwamba wewe ni mtu wa shetani. Haleluya.
You know, passing through challenges doesn't mean you are
Usiziendekeze. Lakini kama kuna jambo lote unapitia gumu, usifikiri kwa sababu magumu unayopitia basi mimi sio mtu wa Mungu.
if you are hardship, don't that the person
No, maandiko yanatuambia Mungu alikuwa pamoja naye. Amen. Mstari wa pili. Mstari wa pili.
God was with him.
Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu.
God was with Joseph.
Yaani mtu anauzwa, Mungu yuko pamoja naye.
The person is being sold and God is with him.
Eh? Kweli unauzwa pamoja na Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe na unauzwa.
Really, you are being sold with God. God is with you then you are being sold.
Lakini maandiko yanasema bado Bwana alikuwa pamoja naye.
The scripture says still God was with him.
Watu wenye hatma kubwa, Mungu huwa anatumia mchakato fulani kuwatengeneza.
People with great destiny. God uses a process to make them.
Na katika huo mchakato huwa wanapitia hatua ya kunyenyekezwa.
In that process, they are made humble.
Wanaweza kunyenyekezwa kwa namna nyingi.
They can be made humble in various ways.
Mojawapo ni kama hii, mtu ambaye ana baraka ya Mungu lakini anauzwa, anakuwa mtumwa kwenye nyumba ya mtu mwingine.
And one way is like this. The person with the blessing of the Lord, but is being sold and being a captive in the somebody's house.
Amen. Lakini maandiko yanatuambia Bwana alikuwa pamoja naye.
But the scripture says, the Lord was with him in your journey.
Maana yake katika safari yako, haijalishi ni nini unapitia, haijalishi uko kwenye mazingira gani, hakikisha Bwana yuko pamoja na wewe.
It doesn't what you go through. It doesn't mean the environment. Make sure the Lord is with you.
Huo ndio uhakika wa kuwa salama, kwamba Bwana ndiyo niko na genge langu hapa, mtaji ufike hata 50,000, lakini Bwana yuko pamoja na mimi.
That is a assurance to be safe. I am doing a small business, but the Lord is with me.
Amen.
Yes.
Kama yuko pamoja na mimi, anasema naye akasitawi.
If the Lord is with me, and he flourish,
Ni kijakazi kwenye nyumba ya Potifa, lakini alistawi kama kijakazi.
he is a servant in the house of God, but he flourished as a servant.
Amen. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Angalia mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Maandiko yanasema bwana wake, yani yule kiongozi wake Potifa, akaona ya kwamba Bwana Mungu yu pamoja naye.
His master,
Yani mpaka Potifa alivyomwangalia Yusufu akaona, nimekaa na wafanyakazi wengi hapa, sijawahi kuona mafanikio nayoyaona.
when Potiphar saw Joseph, I have many servants here. I never see the prosperity.
Siri ni nini? Akachunguza, akagundua Mungu yuko na Yusufu.
What is the secret? And he discovered God is with Joseph.
Kwa hiyo hata kwenye kazi ambayo sio ya kwake, akifanya baraka zinaonekana.
And the work doesn't the blessings appear.
Niambie, huwezi kuwa mtu wa namna hiyo ukafukuzwa kazi, kwa sababu hata bosi wako mwenyewe anajua kabisa maendeleo ya hapa ni sababu ya wewe.
You can't be such a person and even your boss know the prosperity is because of you.
Amen. Anasema Bwana yupo pamoja naye kuwa Bwana na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Baraka ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, Mungu anafanikisha mambo mangapi?
The blessing of God when it's in your life. God is prospering how many things?
Yote. Mambo mangapi?
All.
Yote.
How many things?
Ikija kwenye huduma, ukipewa jukumu lolote kwenye utumishi, kwenye huduma, unafanikiwa.
In ministry, when you are given any assignment in ministry, prosper.
Amen. Ukiambiwa kaa hapo kwenye utendakazi, kwa sababu baraka ya Bwana iko kwako, unachanua, tunaona mafanikio.
Because of the blessing of God.
Ukiambiwa nenda hapa kwenye ibada ya familia, tutaona mafanikio. Ukiambiwa nenda kwenye ushuhudiaji, simamia ushuhudiaji. Baraka ya Mungu inakwenda na wewe na inakufanikisha kwenye mambo yote.
The blessing of God make you prosper in everything.
Ukiweka kwenye kazi yoyote itafanikiwa.
If you are going and working, prosper.
Amen. Ifike mahali kama mtoto wa Mungu uwe na hisi na utambue baraka ya Mungu iliyoko juu yako.
Let us come
Badala ya watu kukukataa na kukukimbia, waanze kukukimbilia na kukugombania kwamba namtaka huyu nifanye naye kazi, namtaka huyu aje hapa, namtaka huyu awe hapa, kwa sababu baraka ya Mungu iko juu yako.
to the blessing of the Lord. Instead of people rejecting you, they have to run towards you, and I need this person.
Anajua ukikaa hapo hakutakuwa na hasara, kutakuwa na faida. Amen.
Yes, hallelujah.
Kwa kila mmoja lazima utambue kwamba baraka ya Mungu iko wapi?
Everyone you should understand that the blessing of the Lord is with you.
Juu yangu. Kwenye kila ninachokifanya ninafanikiwa.
Whatever I prosper.
Amen.
Baraka ya Mungu ni baraka inayotajirisha.
The blessing of the Lord makes rich.
Baraka ya nani? Baraka ya Mungu ni baraka inayotajirisha.
Blessing of the Lord, the blessing
Baraka ya Mungu ni baraka inayotajirisha.
of the Lord,
Anasema baraka ya Bwana
the blessing of the Lord
hutajirisha, wala hachanganyi huzuni na wala hachanganyi nini?
makes
Huzuni na.
added no sorrow with it.
Amen. Sasa kama ambavyo nilizungumzia kuhusu upako, neema,
So as I explained about anointing,
lazima
you should understand
utambue kwamba umebarikiwa, na lazima useme nimebarikiwa.
that you are blessed. You should confess
Lazima uwe unakiri nimebarikiwa.
confess I'm blessed.
Lazima ujue kwamba wewe umebarikiwa, na sio tu umebarikiwa. Watoto wa Mungu, kuna kiwango cha kwanza.
No, you are blessed. Not only you are blessed.
Cha kwanza, namba moja, tumebarikiwa.
It's the first level that we are blessed.
Namba mbili, tumebarikiwa kuwa baraka.
Number two, we are blessed to be blessed.
Kwa hiyo sisi tumebarikiwa, sisi ni wabarikiwa.
We are blessed. We are blessed men.
Namba mbili, sisi ni baraka.
Number two, we are a blessing.
Amen. We are blessed to be a blessing.
Tumebarikiwa kuwa baraka.
Kuna watu wengine wataziona baraka za Mungu kupitia sisi.
There are some people shall experience the blessings of the Lord through us.
Kuna watu wengine wataona mkono wa Mungu kupitia sisi.
There are some people shall encounter the hand of God through us.
Kuna watu wengine wataona baraka ya Mungu kupitia sisi.
People shall see the blessing of the Lord through us.
Tumebarikiwa kuwa baraka.
We are blessed to be a blessing.
Tumebarikiwa kuwa baraka.
We are blessed to be a blessing.
Tumebarikiwa kuwa baraka.
We are blessed to be a blessing.
Amen. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, nataka tuone siri ya baraka.
Book of Deuteronomy 28,
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
verse 1.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Amen. Tusome kwa sauti.
Deuteronomy 28, verse 1.
Anasemaje? Itakuwa utakapo, tusome 1 2 3.
If you listen obediently to the voice of God, your God, and yet you obey his commandment that he commanded you today,
Sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako atafanya nini?
God your God will place you on high.
Juu ya sikiliza hizi baraka zinapokuja. Siri ya kwanza ya baraka ni sauti ya Mungu.
The first secret of the blessing, it is a voice of God.
Siri ya kwanza ya baraka ni sauti ya Mungu.
The first mystery of the blessing is the voice of God.
Ni vigumu kuona udhihirisho wa baraka ya Mungu kwenye maisha yako kama sio mtiifu kwenye sauti ya Mungu.
It is hard to experience the blessing of the Lord in your life if you don't obey to the voice of God.
Anasema itakuwa utakapofanya nini? Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kila mmoja lazima uwe na umakini kwenye sauti ya Mungu kwamba Mungu anasemaje.
You should hearken the voice of God, how God is telling.
Ninapoongea hapa, Mungu anaongea na wewe.
When I'm talking, God is talking to you.
Huu ujumbe ni mkate, kila mmoja anavunja kipande chake.
This message is a bread. Everyone is taking the piece.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye unapata Mungu anakujenga kwamba aha, kumbe ninapaswa kufanya hivi, kumbe napaswa kuwa hivi.
There are some of you are being built that I should do this.
Lazima kuwa mtiifu kwenye sauti ya Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu inakuja kwa sauti.
You should obey the voice of God. Because the blessing comes by the voice of God.
Amen.
Amen.
Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yote nikuagizayo leo.
When you hearken the voice of God
Maanake kwenye hiyo sauti ya Mungu kuna maagizo, kuna maelekezo, na wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kuyatii.
and keep his commandment, in that voice there are instructions. You are the child of God, you should obey them.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikufundishe ufike kwenye kiwango ambacho hautaogopa kuingia kwenye eneo lolote, kwa sababu unajua baraka ya Mungu iko pamoja na wewe.
I want to teach you to come to the level that you will never fear to go into any business because you know the blessing of the Lord.
Kama ni kwenye eneo la uchumi na biashara, kama ni ulimwengu wa masoko ya fedha na mali, unajua kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, na mimi siko peke yangu, ninazo baraka za Bwana.
If in financial, if it's in the level of marketing and you know you are not alone, you have the blessing of the Lord.
Amen. Kwa hiyo una ule ujasiri kwamba siwezi kupata hasara hapa, wala siwezi kushindwa kwa kuwa baraka ya Mungu iko pamoja na mimi.
You have that confidence that I cannot get lost. I cannot fail because the blessing of the Lord is with me.
Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii maagizo, nitakutukuza juu ya mataifa yote.
If you hearken to the voice of God, I will raise you high above all nations.
Nini maana ya kutukuzwa? I will high above, I will place you on high, high above all the nations of the world. Nini maana yake kuinuliwa juu? Maana neno baraka kwa Kiingereza tafsiri mojawapo is to admire.
The blessing,
Kwa hiyo ile admiration maana yake ni is like to be appreciated.
the word blessing ni kutamani, ni
Ni kutukuzwa. Amen. Ni kuthaminiwa na Mungu. Kwa hiyo kubarikiwa ni kuinuliwa juu.
to be appreciated by God. To be blessed is to be lifted, is to be glorified.
Kubarikiwa ni kutukuzwa juu. Anaposema nitakutukuza juu ya mataifa, hapo anazungumzia baraka.
I will place you high.
Amen.
He's talking about the blessing.
Hii baraka imekuja kwa sababu umetii sauti ya Mungu.
This blessing has come because you have hearkened to the voice of God.
Sasa angalia kitu cha ajabu, mstari wa pili anaonyesha kwamba baraka inapokuwa kwenye maisha ya mtu inaanza kutiririka kwenye kila kitu anachokifanya huyo mtu.
See the second verse. It's showing that when the blessing in the life of a person, it flows in everything that he or she does.
Baraka inapokuwa kwenye maisha ya mtu, hiyo baraka inatiririka kwenye kila ambacho huyo mtu anakifanya.
When there is a blessing in your life, it flows in everything you are doing.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwenye kila ambacho unakifanya, hiyo baraka inatiririka.
In whatever you are doing, the blessing flow.
Wewe unaweza ukawa uko hapa Dar es Salaam, unalima mashamba yako ya mpunga Morogoro, umewaweka watu wengine wanasimamia, lakini kila kitu kinachanua na hujawahi kukanyaga hapo shambani, kwa sababu baraka ya Mungu iko juu yako.
You can be in one city and you have plantation in the other city, and all things are working together because you have the blessing.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo baraka inatiririka kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
That blessing flows in whatever you are doing.
Anasema na baraka hizi zote, sikiliza, kumbe hizo hapo juu ni baraka.
So all those above are blessed,
Anasema na baraka hizi na hizo zinazofuata ni baraka.
and the following are blessing.
Anasema na baraka hizi zote zinazofuata zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
All this blessing will come down on you when you hearken to the voice of God.
Kwa hiyo baraka zinakupata unaposikia sauti ya nani?
The blessing of the Lord come to you when you hear the voice of God.
Mstari wa tatu anasema, mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na wapi?
Verse 3. God's blessing inside the city.
Wewe huwezi kusema mimi mjini tu ndo baraka zangu zilipo.
You can't say I'm blessed only in the city.
Anasema baraka zinapokuwa juu yako zitatiririka mijini, zitatiririka mashambani.
When their blessings are upon you, they will flow in the city, they will flow the land.
You will experience the blessings of God everywhere, everywhere, everywhere.
Utaona baraka za Mungu kila mahali, kila mahali utaziona.
Kila mahali utaziona baraka za Mungu kwenye kila unachokifanya.
In whatever you are doing, utaona baraka za Mungu.
You will see the blessings of God. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
You will be blessed in the city and in the land.
Amen. Kwa hiyo kwenye sasa sikiliza, ndio maana huwa nawaambia kama mtu asipofanya kazi atajuaje amebarikiwa?
When a man doesn't work, how will he know that he's blessed?
Unaweza ukakaa ukalalamika ukajiona ni maskini umelaaniwa, lakini kumbe ni kwa sababu hamna chochote unachokifanya.
You can complain that you are cursed, but it's because you don't do anything.
Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yao.
God says that I will bless the works of your hands.
Baraka zipo, lakini kazi ya mikono haipo. Ni vigumu kuona hiyo baraka.
There is a blessing, but if you don't work, it's hard, you can't see the blessing.
Amen. Ni kweli umebeba baraka. Ni sawa na mtu ambaye ana upako wa kuponya lakini haombei wagonjwa.
It's like the anointed person who healing anointing.
Utajuaje una upako wa kuponya?
Can you know that you have the healing anointing?
Utaishia tu kujua ninao, lakini hutaona ukifanya kazi.
You can know you have an healing anointing, but you can't see it work.
Kwa hiyo huwezi ukasema nimebarikiwa alafu ukatulia. Aliyebarikiwa anajaribu kuanza chochote.
Who is blessed is doing something.
My God. Amen.
Amen. Who is blessed
Aliyebarikiwa hawezi kuogopa kufanya choo.
cannot fear to do anything.
Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Alo. Yaani kumbe baraka ya Mungu haishii hapo, inagusa mpaka watoto wako.
Blessed is your children. Your children are touched by that blessing of God.
Kwa hiyo hiyo baraka ya Mungu inayokuwezesha kufanya mambo makubwa ni kwa sababu inagusa kila eneo la maisha yako.
That blessing of God, it is because it's touching every corner of your life.
Itagusa mpaka watoto wako.
It will also reach to your children.
Kwa hiyo watoto wako unaowazaa, unajua kabisa they are blessed.
So your children, you be blessed.
Why?
Unajua kabisa wamebarikiwa.
Because they comes from a man who is blessed.
Kwa nini? Kwa sababu wametoka kwa mtu aliyebarikiwa.
Watoto wangu wamebarikiwa kwa sababu wanatoka kwa mtu aliyebarikiwa.
They are blessed because they are coming from a blessed man.
Wana baraka ya Mungu ndani yao.
They have the blessing of man. They have the blessing.
Wana chembe chembe za baraka. Amen.
They have the purities of blessing.
Anasema watabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Amen. Maana yake ukilima ukapanda, the crops of your land, even hata mazao.
And the crop of your land, mazao ya nchi yako, even the crops.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata mazao yatafanya nini?
Even the crops will be blessed.
Yatafanya baraka zitakutana na kila unachokifanya mpaka mazao.
The blessing will experience everything.
Haya, una mazao shambani.
You have crops in the land.
Una mazao shambani.
Do you have the crops in the land?
Utajuaje kwamba baraka unazo?
How will you know that there is a blessing flowing?
Amen. Una mazao shambani.
You don't have the crops in the land.
Umepanda maua nyumbani kwako, hujapanda matembele.
You have planted flowers. You have not planted vegetables.
Umepanda maua afu unanunua mboga za majani. Unagombana na watoto kwa sababu ya maua.
You are struggling because of flowers, but at night you are sending your children to bring vegetables.
Lakini ikifika usiku unawatuma gengeni wakalete mboga ya majani. Ni akili yako kweli, mtoto wa Mungu?
Is that your mind?
Hayo maua yangekuwa mboga za majani, si ungekuwa uko mbali sana kwa sasa hivi.
If those flowers were vegetables, were you not to be far now?
Mungu akusaidie. Amen. Baraka ya Bwana
The blessing of the Lord make you so rich.
utajirisha. Amen. Wala ichanganye zuna.
Add a sorrow unto you.
Anasema ubarikiwa uzao wako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Blessed is your children.
Yaani sihitaji kuomba baba ng'ombe wangu kuku wangu, no.
And
As long I am blessed, these blessings will flow even to my cattle, even to my everything that I keep.
kwa sababu nimebarikiwa, hizi baraka zinapita hata kwa watoto na wanyama, mifugo yangu.
Amen. Mifugo, wanyama wote, Wote anasema na maungeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako wote, mifugo yangu ina experience baraka nilionayo.
The livestock, all the sheep, whatever my livestock experience the blessing that I have.
Amen. Kwa sababu hiyo mifugo haifugwi tu na mtu, inafugwa na mtu aliyebarikiwa.
Because those livestock are being kept by me, the blessed man.
Hili duka halimilikiwi tu na mtu, linamilikiwa na mtu aliyebarikiwa.
This shop is owned by any man, but a blessed man.
Hii biashara haimilikiwi tu, inamilikiwa na mtu aliyebarikiwa.
This business is owned by the blessed man.
Hii kazi haifanywi tu na mtu, inafanywa na mtu aliyebarikiwa.
This work is done by the blessed man. By the blessed man.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema baraka ya Bwana.
Say the blessing of the Lord.
Wangapi wanajua wamebarikiwa?
How many know that are blessed?
Tunyosha tu wote, tunyoshe tu wote, Mungu tunyoshe tu wote.
Raise up your hands.
Haleluya.
Raise up your hands.
Anasema litabarikiwa kapu lako. Mgeukie mwenzako.
God's blessing in your basket.
Mwambie una kapu.
Do you have the basket?
Mwambie una kapu.
Ask your neighbor, do you have the basket?
Una kapu.
Do you have any basket?
Una chombo cha kukandia unga.
Do you have the basket?
Haleluya. Anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
And the bread bowl.
Baraka itaenda mpaka kwenye vyombo vyako vya kukandia unga. Amen.
The blessing will flow until it to the bowl, the bread bowl.
Mstari wa 6, hii visipungukiwe. Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
God's blessing in your coming and you are going out.
The blessings of the Lord shall follow you everywhere.
Zitakufuata kila mahali.
Baraka ya Mungu itakufuata kila mahali.
The blessing of the Lord will follow you everywhere.
Baraka ya Mungu itakufuata wapi?
They will follow you everywhere.
Baraka ya Mungu itakufuata wapi?
The blessing of the Lord will follow you everywhere.
Everywhere, everywhere you shall see the blessings of God.
Utaona baraka za Bwana.
Kwa sababu baraka ya Mungu ndani yako.
Because it is new.
Anasema mstari wa 7. Mstari wa 7 ndio tumesoma. Anasema Bwana atawafanya adui zako
God will defeat your enemies who attack you.
wainukao juu yako. Unajua hakuna raha kama adui apigwe mbele yako. Amen.
It's good your enemies to be attacked before you.
Anasema jamani, hakuna raha kama adui apigwe wapi?
It is very good for your enemy to be defeated in front of you, and they are defeated by the Lord.
Mbele yako. Anasema watapigwa. Alafu kumbuka, huwapigi wewe, wanapigwa na Bwana. Alafu watakutokea kwa njia moja.
They will come at you on one road.
Wamekuja kwa njia moja wakijivuna, wakiringa ni wajanja. Lakini anasema watakimbia mbele yako kwa njia ngapi? 7.
But they will run away on seven roads.
Maana yake hapa ni kwa sababu walikuwa 7. Kwa hiyo kila mmoja alitafuta njia yake.
Because they were seven.
Wakiwa 10 wataondoka kwa njia 10.
Everyone find their own.
Amen.
So if they are 10, they will run by 10.
Wakiwa 20 watatawanyika kwa njia 20. Yaani kumbe mtu
If they are 20, in 20 ways. So a blessed man who is blessed,
aliyebarikiwa tayari ukimgusa unashindana na nani?
when you touch that person, you compete with God.
Na Mungu. Kwa hiyo ukitambua baraka ya Mungu ndani yako, kuna maombi ya vita hutaomba.
If you know the blessing of the Lord in your life, there is other prayers you will not pray.
Kwa sababu unajua kabisa Mungu anasema nimekubariki.
Because you know God has said he has blessed you.
Ole wake yeye atakayejaribu kuchezea.
Woe to the one who will play with you.
Nitampiga mbele yako.
He will defeat him.
Yaani sisi ndo tutaanza sasa kumwambia Mungu, Mungu samahani, tunaomba uwasamehe.
We shall beseech God to forgive.
Amen. Wacha. Lakini kama tunataka kuona wakipigwa mbele yetu, tunaambia Mungu endelea.
If we want to see our enemies defeated before us, they will be defeated before us to show that Mungu anajali sana kuhusu wale waliobarikiwa, kwa sababu baraka walizozibeba linatoka kwake.
Hallelujah. Watapigwa mbele yako. No, hii ni kuonyesha kwamba God cares more about those who are blessed, because the blessings that are upon you, they comes from him. So he will not allow to see a blessed person is destroyed by someone else.
Hata ruhusu mtu aliyebarikiwa anapotea na kwa sababu ya mtu yoyote.
Amen.
Amen.
Mungu hataruhusu kuona aliyebarikiwa anaharibiwa na mtu yoyote.
He will not allow to see you destroyed with any person.
Mungu hataruhusu kuona aliyebarikiwa anapata uharibifu.
God will never allow a wickedness to come into a man who is blessed.
Mungu hataruhusu kuona aliyebarikiwa anashindwa.
He will never allow to see a blessed man failing, because the blessing comes from him.
Unajua kwa nini? Kwa sababu hiyo baraka imetoka kwake. Yeye ndo ameiweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe ukishindwa itakuwa ni kama aibu kwake kwamba mbarikiwa amefanya nini?
When you fail, it will be like a shame to him.
Ameshindwa.
Who is blessed has failed.
Aliyebarikiwa ameshindwa.
Who is blessed has failed.
Amen. Kwa hiyo anasema kwamba mtu kwa sababu ya baraka hata maadui.
Amen. He said that because of the blessing, even the enemies.
Mstari ule wa 9, wa 8, wa 8,
Verse number 8.
wa 8. Sema nimebarikiwa kwa baraka zote za Roho.
Verse number 8. Say, I'm blessed.
Nimebarikiwa kwa baraka zote za Roho.
I am blessed with all God.
Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
And God will order a blessing in your barns and workplaces.
Sasa anapozungumzia ghala hizo ni anazungumzia akiba hizo.
When he's talking about barns,
Amen.
he's talking about the treasure.
Je, una ghala? Anasema ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako.
And he will bless all land that God
Yaani mambo yote utakayoshika mkononi mwako Lazima yakutane na baraka iliyoko juu yako.
Whatever you handle, they will encounter.
Lazima yakutane na hiyo baraka ya Mungu. Sio kama unaamini.
Whatever you handle will encounter the blessing of the Lord.
Amen. Mimi naamini neno kama linavyosema. Unaamini? Unaamini?
Do you believe?
Mimi kwa mfano labda mtu akija sema nimbariki kwa jambo fulani, muombe nimtamkie, huwa naamini kabisa ndani yangu, kwa sababu I know I'm not an empty person.
Me, I always believe. Mimi sio mtu mtupu.
I'm carrying something. I know I am blessed person.
Ninabeba kitu. Mimi ni mtu niliyebarikiwa.
When I speak something, that thing will happen.
Ninavyosema kitu, hicho kitu kitatokea.
When I lay my hands on anything else, something will happen.
Ninavyoweka mikono kwenye kitu chochote, kuna kitu kitatokea.
Kwa sababu najua mimi nimebarikiwa.
Because I know I am blessed.
Nachokigusa kinakutana na baraka.
When
Nachokitamkia kinakutana nini?
I declare on something, it encounter blessing.
Na baraka. Kwa hiyo naamini kabisa ndani kwamba baraka ya Mungu iko ndani yangu.
I believe that there is the blessing of the Lord in me.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ataiamuru baraka ije juu yako na mwako yote naye atakubarikia katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako.
He will honor the blessing of the Lord. He bless in the land that the Lord has given you.
Kwenye kila ardhi you are carrying the blessings.
Unabeba baraka.
Lazima uamini hivyo. Amen.
You should believe that.
Umebeba baraka ya Mungu.
You carry the blessing.
Umebeba baraka ya Mungu.
You carry the blessing of the Lord.
Wewe ni mbarikiwa. Imba wimbo asubuhi, mchana, jioni, kuliko uimbe wakati mwingine natamani heri nife.
You are blessed. Play always, day and night. Instead of singing, you better you die.
Imba mimi ni mbarikiwa. Amen. Kuliko uimbe nalia pole na ni imba mimi ni mbarikiwa.
Sing that I am blessed. Instead of singing that I am crying,
Amen.
sing that I am blessed.
Asante Mungu kwa kunibariki.
Thank you, God, for blessing.
Asante Mungu kwa kubariki kazi za mikono yangu.
Thank you for blessing the works I'm doing.
Asante kwa kubariki kila ninachokifanya.
Thank you for blessing whatever I do.
Mtamkie mme wako kwamba mme wangu amebarikiwa, mke wangu amebarikiwa, wazazi wangu wamebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa.
Say a blessing to your husband, to your wife. Say a blessing to your children and your parents.
Hata kama walikuwa hawajabarikiwa, lakini kwa sababu nimesema wamebarikiwa.
Even if you are not blessed, but because I have confessed, they are blessed.
Amen. Kwa sababu nimetamka wamebarikiwa.
Because I have said it, they are blessed.
Haleluya. Kwenye kila unachokifanya zione baraka za Mungu. Mstari wa 9.
In whatever you are doing, see the blessing of the Lord.
Mstari wa 9 anasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Verse number 9. God will form you as a people of old to him.
Mstari wa 10 anasema, tuone mpaka 13 pale. 10 anasema na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Amen. Anaendelea anasema, mstari wa 11 anasema, 11 anasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri,
God will lavish you with good things.
with good things. Jamani, haleluya. Bwana atakufanya uwe na wingi wa nini?
God will make you with the good things.
Uheri. Mungu kwa Kiingereza hicho tukitafsiri cha Message Bible anasema, tuangalie sisi na KJV, lavish with good things, manake Mungu atakujaza na vitu vingi vizuri.
Let us look at it.
Amen.
God will fill you with many good things.
Atakujaza na vitu vingi vizuri.
God will fill you with many good things.
Atakujaza na vitu vingi vizuri.
God will fill you with many good things.
Haleluya. Mungu atakujaza na vitu vingi vizuri. Anasema mstari wa 11. 11.
Verse 11.
Anasema and the Lord shall make thee plenteous in goods.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa
Unajua hiyo in goods, hiyo anazungumzia thamani, si ndivyo? Amini kama bidhaa. Bidhaa, amen.
Talking about goods, yes.
Bidhaa manake bidhaa za thamani. Mungu atakujaza kwa bidhaa za thamani.
With valuable goods.
Hebu kila mmoja fikiria kwa sekunde chache. Sasa hivi ukiambiwa nyumba yako inawaka moto, ni kitu gani cha thamani unaenda kukiokoa?
Just think for 1 minute. If they tell you that your house is burnt,
Kuacha wanadamu. Amen. Wanadamu hawapo. Leo nasema we kuliko kiungue, bora nitoke jela lakini nikitoe nje.
what is a valuable thing do you think that you sacrifice for it?
Kitu gani? Okay. Sasa achana na hivyo vitu vya mwilini.
Now, leave those material things.
Mungu anasema baraka aliyotupa ina tabia ya kuvuta vitu vizuri kwenye maisha yetu.
The blessing that has given us makes attraction to good things in our life.
Amen. Ina tabia ya mimi Mungu alinifundisha, ngoja nikupe ushuhuda wangu.
Are the character to attract good things.
Amen.
Let me give my testimony.
Mungu alinifundisha kuheshimu vitu vidogo.
God taught me to honor small things.
Kwa hiyo nikiwa nafikiri nimemaliza shule,
When I was graduating my school,
sijui nilikuwa namaliza shule ya sekondari ile, simu yangu nilikuwa na tabia ile utoto ule, na tabia ya ninunue simu, tunaringishiana simu, tunaringishiana simu, ninunue simu, ninunue simu.
my secondary school, I was a young man wishing to buy a phone.
Lakini nilikuwa zile simu ninazonunua najibanabana kwenye hela fulani ninazopewa.
But the
Tunapewa hela ya kutumia, unaibanabana ninunue simu ya gharama ili turingishie.
phones I was buying was from the budget to get an expensive phone.
So wakati fulani nikaamua ndani yangu kwamba ngoja ninunue simu ambayo nitaigharamia mwenyewe bila kuchukua chukua hela kwa mzazi, kwa hapa kwa hapa. Nikanunua simu.
And once I decided by my own cost to buy a new brand phone, a brand new phone for Tecno that time.
Nakumbuka zilikuwa zimetokaga za ofa Tecno. Enzi hizo Tecno ndio simu mjini. Sio sasa hivi umeweka mfukoni mtumishi anahubiri imejipiga. Amen. Hallelujah. Mungu akusaidie. Kwa hiyo nikanunua ile simu kwa 99,000. Zilikuwa zinatolewa kipindi cha Christmas.
I bought it with 99,000 during Christmas offer.
Ofa. Wajiftishe, wajiftishe, watu wafurahi. Amen.
And Christmas, I got one.
Nikajipatia ya kwangu moja. Niliponunua nikaitumia ndani ya muda mfupi.
When I bought it, I used it for a short while.
Kuna ndugu mmoja ni mwanafunzi amefaulu kwenda chuo.
There's one friend
Akaniambia, mtumishi, kaka, ni mimi nimefaulu lakini wazazi hawana uwezo, sinahitaji kwenda chuoni, yani sina begi, sina laptop, sina smartphone, fedha zenyewe ni shida.
was going to college, but did not have
Akanieleza, yeye akanieleza, naomba unisaidie vyovyote.
money and the other facilities, and wanted help.
Nikasema sasa nifanye nini? Nakumbuka wakati huo kwenye akaunti yangu nilikuwa na 60,000 tu.
By that time, I had 6,000 in my account.
Amen.
Amen.
Ndani nilikuwa na rekodi. Haleluya.
You forgive me, I was recording.
60,000 tu. Sasa nikasema na 60,000 tu.
I said I have six,
Nitoe yote nimpe. Lakini hiyo hela tayari kuna jambo nataka nifanyie la kihuduma nalo la muhimu.
but I had the expenses with that man for ministry.
Nakumbuka nikiwa chumbani nikamwambia Mungu, nionyeshe chochote ambacho natakiwa nikitoe kwa ajili ya huyu binti, nitakitoa.
I remember when I was in the room praying, I said to God, show me what I have to give. Anything I will give to that person.
Maombi yao ni magumu. Amen.
Those are complicated prayers.
Mungu akaniambia simu yako, ile simu yako mpya mpe.
God told me my phone, that news, brand new phone, give her.
Amen. Alafu sasa kumbuka ndo nimemaliza shule sasa, kwa hiyo nina muda mzuri wa WhatsApp na mtandaoni.
So remember, I had good time because I had graduated secondary school.
Nitoe simu yangu. Lakini sikujuza, nikampigia simu nikamwambia naomba tukutane. Nikaitoa ile simu yangu kila kitu nikampa, nikamwambia nimesikia msukumo sana nikupe hii simu.
So I called her and I gave her the phone. And I told her I felt in my heart to give you.
Hichi ndo ninachoweza kukupa. Akanishukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru.
And gave thanks to me.
Sasa nikawa na kasimu kadogo viswaswadu.
I made with the sword phone.
Hallelujah.
Amen.
Nikiwa na kiswaswadu, siku moja nimeenda kuhubiri.
When I had that small phone, once I went to preach.
Kwa hiyo nikaa nahubiri kama hapa, nahubiri, nilikuwa kwenye chuo fulani nahubiri na kibonyeza kiswaswadu changu, naangalia muda nahubiri.
I was preaching like that in one of the college and using that sword to look time.
Nikiwa nimemaliza kuhubiri, kijana mmoja akanikimbilia.
When I finished to preach, one young man came towards me
Nikaona amekimbia, akaniambia mtumishi msiondoke, subirini kwenye mgahawa. Tukakaa pale.
and told us to wait in the restaurant, and came with a laptop
Nikaona akaja na laptop. Akaanza kuhamisha vitu kutoka kwenye simu yake.
and he started to transfer materials from the phone.
Akaniambia mtumishi, hii simu yangu nimeinunua haijamaliza wiki mbili.
And he told me, man of God, this is my new phone as 2 weeks.
Samsung Galaxy. Samsung Galaxy, ilikuwa ni ngapi ile sikumbuki. Lakini ni Samsung Galaxy ambayo alinunua kama 600,000.
It was Samsung Galaxy,
Amen.
of which was like 600.
Nilikuwa ndo zimetoka zinabamba kipindi hicho.
They were brand and they were on top.
Akaniambia wakati unahubiri, Mungu ameniambia nikupe hii simu.
When you were preaching, he said, when you were preaching, God told me to give you this phone.
Sina simu nyingine.
I don't have any other phone.
Kwa hiyo nimeamua kuhamishia vitu vyangu kwenye laptop.
I have transferred.
Wewe uondoke na hii simu. Amen.
So you can have this phone.
Ola kandaba santele ida. Nikaa naona kama naota. Hivi ushakupewa kitu cha thamani mpaka unahisi unatembea haraka haraka, unahisi labda atasema nimegeuza, nimebadili mawazo.
I saw something like a dream. Have you ever been given the valuable thing and you walk quick?
Mungu akanifundisha. Mungu akanifundisha. Kama ambavyo unaona leo mtu anaweza akatoa fedha yake akakukabidhi.
God taught me.
Amen.
As you see, a person can give you his money,
Mtu anaweza akatoa simu yake akakukabidhi, hata kama unaona ni kitu kidogo, lakini ni ishara kwamba baraka ya Mungu iko juu yako.
can give his phone. Even if it's a small thing, that is the sign that the blessing of the Lord is upon you.
Watu watakupa vitu vya thamani.
People will give you valuable goods.
Mtu wa Mungu, baraka ya Mungu ikiwa juu yako, watu watakupa vitu
When there is the blessing of the Lord in your life, people will give you
wanavyovihitaji.
things that they also need.
Yaani watu watakupa vitu ambavyo wao wenyewe ukimwambia nikurudishie wanachukua. Haleluya.
Will give you things which they also need.
Watakupa vitu ambavyo wao wenyewe wanavitaka. They will give.
They will watakupa.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Moja ya nimalizie hii point, nafikiri ya msingi niiweke sawa. Moja ya kanuni ambayo katika ufalme wa Mungu inatumika kupima imani ya mtu katika baraka za Mungu ni utoaji.
So let me conclude this point. One of the principles of which in the kingdom of God is useful to measure the faith of a person
Ni utoaji. Nisikilize kwa makini. Moja ya kanuni ambayo inatumika kupima imani ya mtu
is giving. One of the useful principles to measure the man's faith
katika baraka ni utoaji.
in the blessing, it is giving.
Haleluya.
Amen.
Ni nini watu wa Mungu?
What is it?
Ni utoaji.
Giving. Giving.
Moja ya kanuni ambayo inatumika, kwa sababu Mungu kutubariki ni kutupa,
One of the useful principles. Because God, to bless us is to give us.
manake ametoa baraka zake kwetu,
That means has given to us his blessings.
ametupa baraka, ametubarikia.
He has given us blessings, has blessed them.
Sasa nakufundisha, nisikize kwa makini sana.
I'm teaching you, hear me carefully.
Nasikia kuongea ni vitu vigumu vizito, lakini vizuri sana kwa mtu mkomavu.
There are some complicated things for a matured man to.
Kwa mtu mkomavu, sipendi kuwachosha mioyo watu wachanga. Amen.
I don't want to put a burden to young people because they don't understand.
Maana mtu mchanga unaweza kuongea kitu sahihi asielewe vizuri. Haleluya. Unajua Mungu, Paulo anasema kwenye ile wa Efeso kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote. Nikasema maana yake kuna aina nyingi za baraka katika Mungu, lakini tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Apostle Paul says that there are varieties of blessings because we are blessed.
Kwa hiyo baraka zina viwango fulani.
There are levels of blessings.
Kuna baraka haziwezi kudhihirika mpaka umekuwa positioned kwenye kiwango fulani.
Some blessings cannot be revealed until you are to the certain dimension.
Kwa hiyo anachokifanya Mungu, kuna wakati, kuna hatua moja anataka utoke uende hatua nyingine.
What God does, He wants you to go to the certain stage.
Sasa kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akawa amekupa
There are things which God has given you.
na kuna wakati anataka uvitoe.
There is sometimes needs you to give them.
Kadiri unavyoendelea kuvishikilia ndivyo unavyoendelea kuwa pale pale.
When you continue to hold them, that's how you remain the same.
Ili utoke hapo uingie kiwango kingine, lazima ukubali kuviachilia hivyo vitu.
So as to move to another level, you should agree to give them out.
Lazima ukubali kutoa.
You should agree to give.
Nilikuwa nawaambia hata nilikuwa nawaambia jambo la kawaida tu. Amen.
I was
Na sipendi kuzisema, lakini nasema tu kama shuhuda. Haleluya. Nilikuwa nawaambia tukiwa tuna juzi kama wiki tatu sasa tulopita, tukiwa tunaenda ile Uganda, niliagiza suti mpya ikaja, nikaenda nayo.
like past 3 weeks when we were going to Uganda, I ordered a new suit and I went with it.
Lakini ile suti nimeivaa mara mbili tu.
But I only dressed it twice.
Nikiwa chumbani naomba,
When I was praying in my room,
nikaikunja nikairudisha kama mpya.
I
Amen. Nikamwambia mke wangu, Mungu ameniambia nimpe mtumishi mmoja.
told my wife,
Amen. Hii suti.
God has told me to give one servant this suit
Haleluya. Na ili nimshinde shetani mbadili mawazo, nikamuwahi yule mtu, nikamtumia message, nikamtumia picha ya suti, nikamwambia hii suti ni ya kwako.
so as to overcome the devil who turns mine. And I sent the picture and the message to the servant of God that this suit is yours.
Amen. Ninakuletea.
I'm bringing it for you.
Haleluya.
Amen.
Chochote kile ambacho uko nacho, nazungumzia vitu, na unaona kwamba siwezi hata iweje, siwezi kukitoa, hiyo inakuwa ni dalili mojawapo kwamba huna imani katika baraka.
Whatever you have, I'm talking about material things, and you think that you can't give it, that is the sign you don't have faith in the blessing.
Kwa hiyo unahisi ukitoa hicho kitu utakufa.
You think that when you give, you will die.
Unahisi ukishakitoa hicho ndo kwisha malegeza. Amen.
You think that when you give, you are finished.
Yaani kwamba utakaa ukapata kitu kingine. Lakini mtu aliyebarikiwa, mtu ndo maana nikwambia watoto wa Mungu, lengo la kutoa hatutoi ili tubarikiwe.
Maybe you will never get another thing. But a blessed person, children of God, the purpose to give is not us to be blessed.
Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa.
We are giving because we are blessed.
Na kwenye kila kutoa kuna baraka.
In every giving, there is a blessing.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapotoa tunatoa.
When we give,
Ndio maana nikufundishe, nikusaidie kitu.
let me teach and help you something.
Utoaji wa sadaka hutakiwi usitoe kwa sababu watu wanauhitaji.
Giving offering is not because people have need,
Yaani lengo lako tu la kutoa sio kwa sababu watu wanauhitaji.
not because people have got need.
Usimwangalie mtu ukasikia toa viatu vyako, mpe viatu au mnunulie viatu, ukasema simnunulia na viatu ana pea mbili tayari.
Don't look at a person and
Amen. Unasubiri muone yuko peku ndio useme nitakununulia viatu. No. Sio lazima usubiri mpaka hapo.
don't wait for a person to lack.
Nataka nikupe, nimekwambia ni jambo gumu kidogo ambalo nina uhakika, siongee na watu walioko nje, naongea na watu walioko hapa, labda na wanaonisikiliza.
I'm telling you something which I'm very sure. I'm talking to you who are here and you are hearing me.
Nina uhakika kabisa kuna watu wanaendelea kushikiliwa na umaskini kwa sababu kuna vitu wamekataa kuvitoa.
I am very sure there are people with old with poverty because there are some things have rejected to give them things.
Nina uhakika kama mtumishi wa Mungu na ninakufundisha kwa uaminifu kabisa.
I'm teaching you faith.
Amen. Kuna vitu wamekataa kuviachilia,
They have rejected to release some things.
wamekataa kuvitoa.
They have refused to release them.
Amen.
Amen.
Ndio maana wako hivyo hivyo, hakuna kitu kinachobadilika kwenye maisha.
That's why there is no changes in their life.
Hakuna kitu kinachobadilika kwenye nini? Hakuna kitu kinachobadilika kwenye nini?
That's why there is no change.
Kwenye maisha.
Haleluya.
Amen.
Utoaji ni kipimo kwamba mtu huyu ana imani na anafahamu kweli amebarikiwa.
Giving is a measure to a person that has faith and knows that is blessed.
Haleluya. Ndio maana kuna sadaka ambazo ni mara nyingi napendaga kuisema kama dhabihu. Amen.
There are some
Waingereza limetumika neno sacrifice. Anasema nafikiri 50 kule Zaburi anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
offering which are like sacrifice. Psalm 50.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Collect my people who have made the covenant with me by sacrifice.
Sasa dhabihu ndo sacrifice ndo ilikuwa inazungumzia madhabahu. Kwa mfano kidini wote mkiangalia sana madhabahu, madhabahu, lakini madhabahu si hapo unapopaona.
People talk about altars.
Amen.
It's not here where you see.
Ni zaidi hapo.
It's more than here.
Haleluya. Madhabahu linatokana na neno mesbia linalomaanisha the place of slaughter, yani mahali pa kuchinjia au machinjioni.
Oh, altar means a place of slaughter.
Kwa nini wanapaita machinjioni? Kwa sababu Agano la Kale walikuwa wanapanga mawe mawe mawe, alafu wanaweka kuni, alafu sasa ukileta sadaka yako ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, anakatwa katwa, nyama zake zinalazwa juu ya zile kuni, moto ukiwashwa unazichoma zile kuni.
Why does it call a place to slaughter? In the old covenant, they were arranging stones and putting firewoods, and they were slaughtering the animal and they are burning.
Sasa ili sadaka yako iteketee yote, makuhani kazi yao ni kuchochea nini? Moto, ili wa madhabahu usizime.
So that
Kwa hiyo pale madhabahu ni mahali pa kuchinjia. Kwa hiyo tunapozungumzia sacrifice, ilikuwa ni moja kwa moja kwenye madhabahu, na hii dhabihu ilikuwa ni kitu cha thamani sana.
when we talk about sacrifice, it is on the altar. And this sacrifice was a valuable thing.
Kwa hiyo kama unafuga ng'ombe 7 ukasema napeleka ng'ombe wawili sadaka, ulikuwa unapeleka ng'ombe walionona.
So if you are keeping 7 cows and you give 2 and you take,
Ndio maana hakuna, ukisoma kwenye Agano la Kale hakuna madhabahu ilichukua ng'ombe aliyokonda. Amen. Sasa tunapozungumzia kujidhabihu,
when we talk about sacrificing,
kujidhabihu ni nini?
to sacrifice, amen.
Haleluya. Kujidhabihu ni kama ambavyo Yesu Kristo alifanya.
What is sacrifice? It's like how Jesus Christ did.
Yesu Kristo alikufa msalabani ili mimi na wewe tufanye nini?
Jesus Christ died on the cross so as me and you to have life.
Tuishi. Amen. Yeye alikufa ili tuishi.
He died for us to have life.
Kwa hiyo ili kitu kiwe dhabihu
So as something to be a sacrifice,
lazima kuwe na mauti.
there should be a death.
Amen. Nisikize kwa makini, usije ukaondoka kabla sijamalizia ukafanya mambo ya Makenzi.
Don't go before I finish this sermon.
Amen. Ya kuzika watu. Haleluya. Ili kitu kiwe dhabihu
So as something to become a sacrifice, there should be death.
lazima kuwe na mauti. Haleluya.
Amen.
Sasa mauti ya nini?
Which death?
Kwenye Agano la Kale ilikuwa labda mauti ya ng'ombe, kwamba ni dhabihu, kwamba nimeutoa uhai wa ng'ombe.
In our old covenant, it was like of an animal. I've given life of a cow.
Sasa kwa mfano dhabihu kwenye maisha yetu ya sasa, unakuwa labda let's say umepanga kabisa,
So sacrifice in our present life, you be in a plan.
labda nataka ninunue mwisho wa mwezi huu,
Maybe I want to buy at the end of this month, I will buy 55 million worth car.
nitanunua gari langu la milioni 55. Ukiwa umeshajichanga ziko 40, 45,
If your money reaches 45, about to be 55.
zinakaribia 55. Kwa sababu nisikize kwa makini, kwa sababu RGG Ministries tunaamini kwenye utoaji uliotukuka na tunaamini katika utoaji wa hiari wa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Hear me well, because RGG Ministry, we believe in glorious giving. We believe in giving by willing, following after the will of the Holy Spirit, giving by joy, giving by faith.
Tunaamini kutoa kwa furaha, tunaamini kutoa kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio utoaji ambao tunaamini. Tunaamini kwamba kila mtu anayetoa anapanda na anapaswa kuamini kwamba atavuna.
It's a kind of giving that we believe. We believe that everyone who is giving is sowing and will reap.
Sasa wewe ulipanga kununua gari,
You plan to buy a car,
alafu ghafla unasikia ndani yako Mungu anakuambia kanisa linanunua vyombo vya muziki.
and that you feel inside of you, God telling you that the church is buying
Kwenye hiyo milioni 45
music system in that 45 million.
peleka hiyo milioni 45, ipeleke sadaka kwa ajili ya vyombo vya muziki. Amen.
Go and give it for music system.
Roho Mtakatifu anakuambia na kusukuma, nenda katoe.
The Holy Spirit is telling you to go and give.
Maana yake hapo kilichokufa ni nini? Ununuzi wa gari.
Your plan.
Amen.
What has
Kilichokufa ni ununuzi,
died is your plan to buy a car.
alafu kilichokuwa hai ni vyombo vya muziki.
Kwa hiyo tunapozungumzia utoaji, lazima tu nikwambie ukweli, uko utoaji wa vyo.
What has been alive is a music system. When we talk about giving,
Kuna utoaji ule ambao hata ukirudishiwa na Mungu ulichokitoa upokee.
there's a kind of giving of which God, when He gives you back what you have given, you don't receive.
Kikikusanywa ukiambiwa ndo mtaji wako, unasema ase.
When you collect and we make it your capital, you say forgive.
Hata mtu akikupa tu sasa hivi, chukua mtaji wako, unaweza ukatupa.
When someone gives you that one, this is your capital, you find it is a collection of your offering since the year began.
Alafu tunakwambia usitupe, hizo ndo sadaka ulizotoa toka mwaka umeanza. Mungu wangu.
My God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna dhabihu, yani kuna utoaji ambao ni dhabihu.
So there is sacrifice. There is sacrifice.
Kuna malimbuko ambao acha ambao watu wa dini wana, kuna malimbuko.
There is first fruit.
Hiyo inaitwa ni first fruit, the best, the best, the best from what you are producing.
Leave aside this religious one. Malimbuko. Kilicho bora katika vyote ulivyo navyo unavyovizalisha.
Kilicho bora katika vile unavyovizalisha. Amen. Kinaitwa limbuko cha kwanza, the first fruit, tunda la kwanza.
Limbuko.
Amen.
The first fruit.
Hiyo upeleke kipande, unapeleka lote kama lilivyo. Ndio maana hata huduma ya RGG huwa tunatoa limbuko.
That's why even RGG ministry will give first fruit
Amen. Kama huduma, acha tu mtu mmoja mmoja, nazungumzia kama huduma. Huwa kuna wakati sadaka zetu za mwezi zote tunazitoa sadaka.
as a ministry.
Amen. Kuna wakati sadaka yetu ya wiki yote tunazitoa sadaka, kwa sababu tunajua ni kanuni.
Sometimes our weekly
Lakini kuna mtu ambaye hajui. Ile nimekuambia sio kwamba kufanya hivyo ndo nikifanya hivyo ndo nitabarikiwa.
offering, we give it offering.
No, hiyo ni kanuni ambayo
Doesn't mean when you do that you'll be blessed. That is a principle which reveals that you are a blessed person.
inadhihirisha kwamba wewe ni mbarikiwa. Amen. Na utaanza kuona flow ya baraka.
You will see the flow of the blessing.
Utaona udhihirisho mkubwa wa baraka kwenye maisha yako.
You will see the manifestation of the blessing in your life.
Ndugu yangu, tunapozungumzia baraka zina uhusiano mkubwa sana na utoaji. Yakobo anamwambia mtoto wake, amen.
My dear, when we talk about blessing,
Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Jacob was telling his children, Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Male karabasota katalarabarosh. Ligarabazotoloboso pararabakararabas. Sema Roho Mtakatifu, ninaamini nimebarikiwa.
Say, Holy Spirit, I believe I'm blessed.
Ninaamini nimebarikiwa.
I believe I'm blessed.
Ninaamini nimebarikiwa.
I believe I'm blessed.
Tumalizie na andiko moja. Fungua kwenye kitabu cha Mwanzo.
Let us finish with one scripture in the book of Genesis.
Fungua kwenye kitabu kile cha Mwanzo.
Open the book of Genesis. The book of Genesis.
Sema baraka ya Mungu.
Say the blessing of God.
Sema baraka ya Mungu.
The blessing of God.
Kwa sauti sema baraka ya Mungu.
Louder, the blessing of God.
Sema baraka ya Mungu.
The blessing of God.
Kwenye kitabu cha Mwanzo
The book of Genesis.
sura, ngoja tuangalie hapa. Mwanzo sura ya 25. Amen. Mwanzo sura ya 25. Okay, kuna sura 25 alafu 27:1, sorry, 27:1. 27, 27:1. Tusome ile andiko pamoja. Mwanzo 27:1. Tuanze kwa pamoja. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa.
And it came to pass when Isaac was old, and his eyes were dim, and so that he could not see Esau.
Mstari wa pili, akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala si siku ya kufa kwangu.
And he said, Behold now, I am now old, not know my death.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
Now therefore, take, I pray thee, that a weapon and given bow, and go out and field and take some venison,
Namba 4, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
and make savory meat such as I love, and bring it to me, that I may eat, and my soul may bless thee before I die.
Huyu ni Yakobo, lakini kuna kitu ambacho tunajifunza kwake. Amen.
We are learning something from that.
Alikataa kuachilia baraka mpaka amekula chakula kitamu kutoka kwa mtu anayetaka kufanya nini?
Did not bless, did not release a blessing until he ate.
Kumbariki. Amen. Ili nikubariki, anasema kaniletee chakula kitamu nile, alafu nifanye nini?
Bring me and serve him meat.
Si unibariki nikalete chakula. Utakimbia. Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up by your feet.
Mokaleba sotelelelesh. Oh my God, hebu mshukuru Bwana Yesu. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana Yesu.
Thank Jesus. Give thanks to Jesus.
Fungua kinywa chako mshukuru Bwana Yesu kila mmoja.
Open your mouth and give thanks to Jesus.
Give thanks to the Lord.
Mako soko pregeba.
Give thanks to the Most High.
Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu.
Give thanks to the Lord. Give thanks to the Most High.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru.
Magereba zandereba shandelereba.
Baba, tunakushukuru. Karararaba.
Lekaraba sotaraba shandelereba.
Sororororororoba.
Leparara zotaraba kontalabada.
Shandarabarororororororo.
Mandradaba zotalaba sandalaraba.
Shandererererererere. Shandarabababababa.
Lepraraba shanderebo kotalaraba.
Shandererererererere.
Lekaraba sotakataraba laraba.
Shababababababababa.
Manta shapalarabo kopelereba.
Lagodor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 o.
Lepreba sotaraba shataraba kotereba.
Shandarororororororo. Gababababababababa.
Leprabozotaraba satarabalaraba.
Shandorororororororo.
Lekarabozotorobo kopararabarosh.
Shababababababababa. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Likabaratorobosontarabalarabosh.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Mandrabazotarabakotalabalarabash.
Baba, tunakushukuru kabarararororo.
Lekarabazotarabazatarabalalaraba.
Shanderererererere.
Mandrabazotorobokopelerebo.
Jandororororororo.
Lepradabazatarabasantarabalalarabo.
Shandororororororo. Zandororororororo.
Lekarababozotorobokopalarabalarosh. In the name of Jesus Christ.
Gabarorororororo.
Katika jina la Yesu.
Shabarorororororo.
Mungu amenifundisha jambo.
God has taught me something.
Tunapotoa sadaka tunatengeneza mikondo ya mtiririko wa baraka.
When we give, we make the flow of blessing.
Tunapotoa sadaka tunatengeneza mikondo ya mtiririko wa baraka.
When we give offering, we make the channels of the flow of blessing.
Kuna wakati nakumbuka nilijiuliza tu katika hekima nikiwa natafakari neno la Mungu.
I remember one time I asked myself in wisdom when I was meditating,
Hivi Mungu sasa hivi akitafuta fedha zangu nyingi zinaenda wapi?
if now God finds a number, a big amount of my money, where does it go?
Amen. Akitafuta kwamba muda wangu mwingi unaenda wapi?
Where my big time goes?
Je, utakuwa kwenye madhabahu ipi? Maana kila mahali unapopeleka tayari muda wako umejisacrifice ni madhabahu hapo.
Which altar will it be?
Amen.
Where you take your time more, you sacrifice yourself.
Lakini nikajua siri moja ya utajiri wa kudumu
I discovered one of the secrets of the permanent riches
ni kuhakikisha kwamba mzunguko wa fedha zako na mali zako umeunganika na madhabahu ya Mungu.
is to make sure that you are the cycle of your money and property is connected with the altar of God.
Una muunganiko na madhabahu ya Mungu.
It is connected with the altar of God.
Ukifanya hivyo ni vigumu kuona uharibifu kwenye vitu vyako, kwa sababu una ujasiri wa kumwambia Mungu kwamba mimi ni baraka katika kazi yako.
If you do that, is hard to find because you have the confidence to tell God that I am the blessing in your work.
Amen. Kama unavyoitunza kazi yako, kama unavyoilinda kazi yako, hivyo na kazi zangu zinatunzwa na kulindwa.
As you protect your work, also my work is protected.
Haleluya. Naamuru baraka juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu.
I command blessing in every life of everyone here.
Nataka kila mmoja umuombe Mungu kwa dakika moja, umwambie akurehemu pale ambapo ulikosea, ulifanya tofauti, lakini pale ambapo uliona na kujitazama kwamba ni mtu aliyelaaniwa badala ya kuwa ni mtu aliyebarikiwa.
I want everyone to pray for 1 minute to ask mercy for God where you went wrong and where you saw like you said like you are a cursed man while you are blessed.
Na umwambie Mungu, sasa naamini nimebarikiwa, naamini baraka zako ziko juu yangu, naamini nimebarikiwa kuwa kichwa wala sio mkia, nimebarikiwa kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho.
And say now that I am blessed, that I believe you are blessed. I believe that I'm blessed with all spiritual blessing.
Mimi ni tajiri wala sio maskini.
I'm rich, I'm not poor.
Omba kila mmoja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Confess the blessings of God upon your life.
Ga ba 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 ba.
Kiri kwa imani, kiri kwa imani, kiri kwa imani baraka ya Mungu, kiri kwa imani baraka ya Mungu.
Sharararararaba. Zaga dogo dogo baga ba. Sakotorogo ba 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 ba.
Inawezekana ulipita kwenye kipindi kigumu, ulihitaji fedha, ulikosa fedha, au ulikosa mtu wa kusaidia, ukalalamika, ukanung'unika.
Katika jina la Yesu. Mako soko shekete regeba. Shanderererererere.
Hapana. Kumbuka Yusufu alikuwa utumwani, lakini Mungu alikuwa pamoja naye.
Shandorororororo. Shandererererere. Kama kuna mahali Bwana ambapo niliona kama mimi ni mtu niliyelaaniwa, wakati nimebarikiwa, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu katika jina la Yesu.
Kumbuka Yusufu alikuwa anauzwa, alikwenda gerezani, lakini Mungu yuko pamoja naye. Acknowledge that God is with you and you are a blessed person, and you are a blessed person, and things are working for your good.
Sasa ninajua na ninatambua, ninakubali kwamba baraka zako ziko pamoja na mimi.
In the name of Jesus.
Ninakiri baraka zako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, kwa sababu wewe uko pamoja na mimi na baraka zako ziko kwenye maisha yangu, baraka zako ziko kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Tamka kabisa kwamba wewe ni mbarikiwa, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu yuko pamoja na wewe. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Gabaraga shandererereba zuka baba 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 baba.
You are blessed. The blessings of God are upon your life. Naamuru baraka za Mungu juu yako kwa jina la Yesu.
Baraka za Mungu ziko kwenye maisha yangu. I command the blessing of the Lord in your life.
Naamuru baraka ya Mungu juu yako kwa jina la Yesu.
I command the blessing of the Lord upon you.
Yale mambo yaliyokuhuzunisha yakakutoa machozi, ninayaondoa kwa jina la Yesu.
Things that stress you tears in your life, I take them out.
Ninaamuru baraka ya Mungu juu yako.
I command the blessing of the Lord in you.
Ninaamuru furaha mpya.
I command new joy, new peace, new freedom in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru amani mpya. Ninaamuru uhuru mpya katika jina la Yesu wa Nazareti. You are a blessed person.
Wewe ni mtu uliyebarikiwa.
Naamuru kufanikiwa kwenye kila unachokifanya.
I command to prosper in whatever you are doing.
Naamuru kuendelea kama maneno ya Mungu yanavyosema, baraka ya Bwana utajirisha.
I command to be blessed. The blessing of the Lord makes you riches.
Nami naamuru kutajirishwa.
I command you to be rich.
Naamuru kutajirishwa.
I command you
Naamuru kutajirishwa.
Naamuru kutajirishwa, naamuru kutajirishwa, naamuru kutajirishwa, naamuru kutajirishwa, naamuru kutajirishwa, naamuru kutajirishwa kwa jina la Yesu Kristo.
I command to make, I command to make rich. I command to make rich. I command to make rich. I command to make riches. I command to make riches. In the name of Jesus.
Naamuru kutajirishwa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Ba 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 bo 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 bo.
Naamuru kutajirishwa.
Azuga baraga bararararo.
Maleka sondarabasatarabazataraba likrabazatarabasotakatabaladaba lepradabazatarabasotakatabaramandaba legadabazakarababasatakabadaba.
Shandererereba. Azuga ba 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 ba. Shandeleleleleleba. Loko saka paraga ba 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 ba. Shanderererererere. Oza ba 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 ba.
Ukatae uongo wa shetani, wewe umebarikiwa.
Raga ba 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 ba.
Kumbuka baraka hazianzi na vitu, baraka zinaanza, utajiri unakuja.
Leko do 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 do. Za ba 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 ba.
Baraka ndio inayotajirisha. Kwa hiyo kama unataka kuona utajiri, utoshelevu, mafanikio, maendeleo, lazima ukubali umebarikiwa, lazima ukubali umebarikiwa, lazima uamini umebarikiwa.
Loko do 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 do. Za ba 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 ba. Da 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 do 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 do. Azuka ba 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 ba. La ba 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 ba.
Asante Baba kwa kutubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu.
Shandere. Shandere.
Asante Bwana kwa baraka.
Shandere. La ba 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 ba.
Tumebarikiwa, tumebarikiwa. We are blessed, we are blessed, we are blessed, we are blessed, we are blessed.
La ko soko Bwana kwa kutubariki. Asante Bwana kwa baraka zako.
Mole prabasondelele basantarabalabadele bababus.
Tumebarikiwa kwa baraka zote za roho. Asante Bwana.
Le pranabababukupalabadele
Huduma yangu imebarikiwa. Utumishi wangu umebarikiwa katika jina la Yesu. Kila kitu Bwana kimebarikiwa. Kila unachofanya kimebarikiwa. Biashara zangu zimebarikiwa. Ba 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 ba. Shanderererere. Shaderererere. Shaderererere. Sa ba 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 ba.
Kila kitu unachokifanya kikazione baraka za Mungu, baraka za Mungu kwenye utumishi wako, baraka za Mungu kwenye huduma, baraka za Mungu kwenye ndoa, baraka za Mungu kwenye familia, baraka za Mungu kwa watoto, baraka za Mungu kwenye biashara, baraka za Mungu kwenye uchumi, baraka za Mungu kwenye kila unachokifanya.
Shanderererere. Osha ba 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 ba. Lagoderererere. Shanderererere. Shandererere. La ba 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 ba. Sherererere. Blessing of the Lord in the business. Blessing of the Lord in finances. Blessing in everything you do.
I speak blessings. I speak blessings.
Ninatamka baraka.
I bless you in Jesus' name.
Ninatamka baraka.
I bless you in Jesus' name.
Ninakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Ninakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako, onyesha mkono wako juu. Onyesha mkono wako juu kila mmoja. I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name. I command that you will start to see blessings on every way.
Nakubariki kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwamba utaanza kuona baraka kwenye kila njia kwenye maisha yako.
Every road in your life, may you see the blessings.
Uone baraka za Mungu.
May you see the blessings.
Uone baraka za Mungu.
I command good people to come into your life.
Ninaamuru watu wazuri waje kwenye maisha yako.
Watu wazuri waje kwenye maisha yako.
Good people come in your life.
Naamuru watu wa baraka waje kwenye maisha yako.
I command people blessing to come.
Watu wa baraka waje kwenye maisha yako.
Let the blessing.
Watu waje kubariki kwa vitu, kwa fedha, kwa mali. Hata kama ni kitu kidogo chochote, ukiona mtu anakuambia chukua kitu for free na kubariki na kupa, anasukumwa, ujue ni ishara kwamba lango lako la baraka liko wazi.
Amen. Amen. Amen.
Lango lako la baraka liko wazi.
Amen.
Baraka ya Mungu ionekane juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye kazi unaofanya, wafanya kazi wajue kwamba you are a blessed person.
Amen.
Wajue ni mtu uliyebarikiwa.
Amen.
Familia yako wajue ni mtu uliyebarikiwa.
Amen.
Ndugu zako wajue ni mtu uliyebarikiwa.
Amen.
Kila mmoja ajue ni mtu uliyebarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Kila unachokifanya kimebarikiwa. Kila unapokwenda umebarikiwa.
Amen.
Kila unachotenda umebarikiwa.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hakuna laana yenye nguvu juu yako.
There is no curse.
Hakuna balaa yenye nguvu juu yako.
Amen.
Hakuna pepo kufunga baraka zako.
Amen.
Come out in the mighty name of Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu.
I command every evil spirit, every demon against your life to come out now in Jesus' mighty name.
Ninaamuru kila roho ya giza, kila pepo kinyume na maisha yako itoke saa hii katika jina la Yesu.
Kila roho ya giza inayoshindana na baraka yako na iamuru kuachia kwa jina la Yesu.
Every demonic spirit in the
Na iamuru kuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu ambao wengine nyota zao zilikamatwa na washirikina na waganga wa kienyeji na walozi. I set you free in the name of Jesus. I bless your life and I set you free.
Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Ninabariki maisha yako na kuweka huru.
I bless your life and I set you free. I bless your life and I set you free.
Nakubariki na kuweka huru.
I bless your life and I set you free.
Nakubariki na kuweka huru.
I bless your life and I set you free.
Nabariki maisha yako na kuweka huru.
I bless your life and Set you free.
Nakuweka huru na kuweka.
Be free in the name of Jesus.
Ninabariki maisha yako. Uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Ninakuweka huru katika jina la Yesu.
I set you free in the name of Jesus.
Nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu.
You start shining in the name.
Hakuna kitakachoshikilia nyota yako, maana hiyo nyota ndiyo mng'ao wa baraka ulizopokea, ndio mng'ao wa baraka za Mungu kwenye maisha yako.
Nothing will hold your star. That destiny is a blessing.
Your star must shine in the mighty name of Jesus.
Nyota yako inang'aa kwa mamlaka jina, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You must shine.
Lazima ung'ae, lazima ung'ae.
You must shine. Unang'aa kwa jina la Yesu. Unang'aa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anza kupiga makofi yako ukiomba, ninang'aa, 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 nyota yangu inang'aa.
Start to clap and pray.
Mungu nimebarikiwa. Kwa dakika 5 omba, omba, omba. Kwa dakika 5 omba, ninang'aa, ninang'aa, ninang'aa.
Mimi ninang'aa kwa jina la Yesu.
Rekobashatakatalabadabada. Lebradabozata, lebradabozatakadaba.
Baba, nyota yangu inang'aa kwa jina la Yesu. Kila ninachokifanya kinaonekana, kinakuwa na utukufu katika jina la Yesu.
Omba, omba kwa dakika 5. Ninang'aa, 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 ninang'aa. I am shining, I am shining, I am blessed, I am blessed, I am shining, I am blessed.
Kila ninachofanya Baba, ninang'aa, ninang'aa, nimebarikiwa, nimebarikiwa, ninang'aa, nimebarikiwa.
Nimebarikiwa, ninang'aa, nimebarikiwa, ninang'aa, nimebarikiwa, ninang'aa.
Laga baba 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 baba, nyota yangu inang'aa kwa jina la Yesu.
Nina baraka za Mungu, ninafanikiwa kwenye kila jambo, ninafanikiwa kwenye kila, ninafanikiwa kila nilitendalo, ninafanikiwa kila mahali.
Nyota yangu inang'aa kwa jina la Yesu. I am blessed and everyone. Ba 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 ba.
Oh,
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Piga hatua, piga hatua, piga hatua, tembea tembea, ukitabiri kwamba kila hatua nayopiga ni baraka. Ninapiga hatua kwenye maisha yangu, sitaendelea kuwa vile vile, ninaendelea kimaisha, ninaendelea kiuchumi, nimevuka, nimevuka, nimevuka vizuizi, ninapanda viwango, ninakwenda kwa kasi kwa sababu nimebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Ba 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 ba.
Ninakwenda kwa kasi kwa sababu nimebarikiwa. Ninatamka maneno ya baraka, sitayalaani maisha yangu, sitayalaani maisha yangu, sitajilaumu, sitalalamika, sitanung'unika. I am blessed.
Kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa.
Rakoparatasadata yakotasabadabata malepradakozobata lepratokopalakata kusatarapatekako lekatokorabazato belatokopalezato kusaparato liparakatishidibaya lebradabozatakapaya lebarabazakakapaya urabazakakataladaba.
I am blessed. Nimebarikiwa, ninang'aa, kila hatua ninayopiga ya baraka katika jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Ninafanikiwa katika kila ninachofanya, ninafaulu katika kila mtihani ninaopitia katika jina la Yesu, kwa sababu baraka ya Bwana iko kwenye maisha yangu.
Pray, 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 pray. Lipreso praparabasopa kondrabarandele la praboso paradebogota goprele basata rabagata yasaka barakoso balata liparababakateledeba mandradabazata rabazata yakakabarana rabakobalaba la pradabasoto rodelebo lipradabasoto kopadalabo mantagabazata rabazotoko liprebosato koteligabo riatokoteligadagaba. Tamka kwa imani kwamba mimi nimebarikiwa. Magonjwa yasikaa ndani yangu.
Nimebarikiwa, magonjwa hayawezi kushinda ndani yangu,
Kila maumivu toka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa toka kwa jina la Yesu.
ndani yangu.
Come out in the name of Jesus.
Come out in the name of Jesus.
Out!
Out in the name of Jesus.
Out!
I command every disease, every infirmity, every pain, every sickness
Out! Out! Every sickness, every illness, every disease, you cannot stay in the body of the blessing person.
out of my body.
Magonjwa yasikaa kwenye mwili wa mtu aliyebarikiwa. Amuru ya achia, amuru ya kimbia, amuru ya achia. Nasikia ndani yangu, aliyedharauliwa sana anakwenda kuheshimiwa. Aliyedharauliwa sana anakwenda kuheshimiwa. Aliyedharauliwa sana anakwenda kuheshimiwa, kwa sababu baraka ya Bwana imekuja juu yako, imekuja juu yako, imekuja juu yako, imekuja juu yako. You are blessed, you are blessed, you are blessed.
La ba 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 ba.
Ninatembea kama mtu mwenye baraka, ninaishi kama mtu aliyebarikiwa, ninanena kama mtu aliyebarikiwa.
Nyosha mikono yako juu. Sema ninatangaza nimebarikiwa mimi.
Ndoa yangu imebarikiwa, afya yangu imebarikiwa, kila ninachokifanya ni cha baraka, kwa sababu nimebeba baraka za Mungu, nimebeba baraka za Mungu, nimebeba baraka za Mungu, nimebeba baraka za Bwana katika jina katika jina la Yesu.
Kila ninachokifanya ni cha baraka, kwa sababu nimebeba baraka za Bwana. Nimebeba baraka za Bwana. Nimebeba baraka za Bwana. Nimebeba baraka za Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu kwa kunyosha mkono wako juu.
Ba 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 ro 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 ro. Sha ba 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 ba. Jesus, we thank you, Lord, we glorify your name. Maka ba ra ra ro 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 ro. Sha du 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 du. Ega ba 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 ba. Aga ba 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 ba. Lega du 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 du. Du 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 du. Aga du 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 du. Du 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 du.
The name of Jesus. Raise up your hands. Nasikia ndani yangu kama kuna mtu uko hapa hujaokoka, Yesu anakutaka. Amen.
Amen.
Kama uko njoo mbele, unahitaji kuokoka leo. Yesu anakutaka. Haleluya.
Amen.
Yesu anakutaka. Yesu anakutaka. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kuniokoa, kuyabariki maisha yangu.
Sema asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa kuniokoa na kuyabariki maisha yangu. Ninaamini mimi ni mbarikiwa.
Ninaamini mimi ni mbarikiwa kwa baraka za Mungu zinaonekana kwenye maisha yangu kuanzia sasa na hata milele.
Baraka za Mungu zinaonekana kwenye maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Piga kelele, sema amen.